Maandamano makubwa yazuka eneo la Mlima Kenya, huku mbunge wa chama cha UDA anayeongoza maandamano hayo akitishia kuyafululiza moja kwa moja hadi State House hapa jijini Nairobi. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media, nakumbuka kusubscribe. Kulingana na taarifa zilizochapishwa na kituo kimoja humu nchini cha NTV, inaarifu kuwa maafisa wa polisi walipata wakati mgumu kuwatuliza raia kutoka eneo la Gatanga ambao walikuwa wanafanya maandamano wakilalamikia ukosefu wa maji katika eneo hilo kwa miezi 2 sasa, na kwamba juhudi zao za kujaribu kufikia county government hazijafua dafu. Wakizungumza katika video moja ambayo tuliitazama, wenyeji hao wakiongozwa na mbunge wa UDA Edwin Muriu walitishia kwenda hadi Ikulu baada ya siku 10 ikiwa county government inayoongozwa na Irungu Kang'ata na naibu wa rais Riggy G hawatawaokoa. Taarifa hizi, mtazamaji wangu, zimezua hisia mseto, kwani eneo la Mlima Kenya ilikuwa katika mstari wa mbele kupigia kura serikali ya Rais William Samoei Ruto, lakini miradi mbalimbali kama ukosefu wa maji haifai kuwa ni kisingizio cha maandamano katika eneo hilo. Katika ujumbe wake, Mheshimiwa Muriu alisema kwamba mkono wake ukosefu wa maji katika eneo hilo ama bunge lake unahusisha masaibu hayo na ukuu wa kisiasa, na hivi majuzi tulishuhudia Ndindi Nyoro na Gachagua wakibadilishana maneno. Muriu anasema haitamshtua atakapogundua kuwa ni mpango wa baadhi ya watu kujenga hisia kuwa hawafanyi kazi kwa bidii. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na maandamano haya ambayo yanaendelea katika eneo la Gatanga, eneo la Mlima Kenya.